إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nashukuru sana kuwepo katika jiji la Mwanza na katika msikiti huu wa Al-Wahda ambao kwa mara ya kwanza na utembelea. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuonana na ndugu zangu katika iman. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukutanisha hapo atukutanishe katika pepo yake ya Al-Firdaus. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila sekunde, dakika tutakayoitumia hapa katika kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi na kunyanyuliwa daraja. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa katika nyumba yake, kila mwenye matatizo, kila mwenye maradhi, kila mwenye mgonjwa, kila mwenye shida, kila mwenye huzuni yoyote ambayo inamsumbua, Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi katika matatizo hayo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika usia wake muhimu sana aliyempa mmoja miongoni mwa masahaba zake watukufu, maneno machache lakini ambaye amebeba ndani yake maana nzito, na baadhi ya wanachuoni wanasema theluthi nzima ya Uislamu, wengine wanasema theluthi mbili ya Uislamu inapatikana katika usia huu na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemuhusia sahaba wake Aba Dharr al-Ghifari, lakini vile vile ndivyo alivyowahusia Waislamu wote. Na mimi kwa dakika hizi chache ningependa tukumbushane usia huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake, na ndivyo anavyotuambia sisi, ittaqillah haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na fuatiliza jema baada ya ovu, lile ovu litafutwa. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na ishi na watu kwa tabia njema. Usia huu ambao ni maneno machache sana, lakini subhanallah, wanachuoni wa Kiislamu wameandika volumes, volumes, mujalladat za vitabu wakielezea maani na faida zinazopatikana ndani ya usia huu. Ittaqillah haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ukifanya kosa tenda jema, lile kosa litafutwa na jema ulilolifanya. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, naishi na watu kwa tabia njema. Maulama wanasema katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna aina tatu za mahusiano. Mahusiano ya kwanza ni baina ya mja na nafsi yake. Mahusiano ya pili ni baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala, na mahusiano ya tatu ni baina ya mja na wanadamu wenzake wanaomzunguka. Ittaqillah haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, ni mahusiano kati ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kujua mahusiano yako yakoje na Mwenyezi Mungu, angalia kipande hichi cha hadithi. Je, unamcha Mwenyezi Mungu popote ulipo, katika hali yoyote uliyokuwa nayo, katika mazingira yoyote yale? Au unamcha Mwenyezi Mungu katika hali unayoiona wewe inafaa kumcha Mwenyezi Mungu, na kuna hali nyingine unaona hapa inafaa kumwasi Mwenyezi Mungu? Yaani kwako katika maisha yako kuna sehemu za kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna sehemu zingine hakuna sababu ya kumwogopa. Mahusiano baina yako na Allah yakoje? Kila mmoja hapa anayafahamu.
Tupo miongoni mwetu ambao tunakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapokuwa na shida, na ni vizuri sababu hakuna kukimbiliwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini shida zikimalizika na Mwenyezi Mungu unaachana naye. Kwa hiyo mkataba wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati una kesi mahakamani, wakati unauguliwa, wakati umefilisika, wakati una pale wewe unashinda msikitini, swala za usiku unaswali, kila saa unakutwa na Qur'ani, umenyanyua mikono na muomba Mwenyezi Mungu, vizuri sana. Lakini ikishamalizika shida zako huonekani tena katika yale maeneo. Kwa sababu gani? Mkataba wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala umeisha. Ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Kuna wengine anamcha Mwenyezi Mungu kwa sababu yupo katika mji wake, katika mtaa wake, wanamuona, wanafahamu asli na fasli yake. Lakini akisafiri, akienda mkoa mwingine, akienda mji mwingine, akienda nchi nyingine, sababu watu hawamjui, Mwenyezi Mungu hayupo. Kwa hiyo anafanya anachokitaka. Kwa sababu gani? Hakuna anayeweza kumuona na kumfahamu katika yale anayoyafanya. Huyu vile vile haingii katika hadithi hii, hana mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha haithuma kunt. Na ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupima kwa majaribu mbalimbali, kuona imani zetu na kuona ile mwendelezo wa ibada zetu na kuona jinsi gani tuna hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira yoyote yale. Katika dunia tulionayo, maisha tulionayo, wengi wetu tunawaogopa watu kuliko tunavyomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu, hili ni kosa kubwa sana, kwa sababu ni istihzai kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inafafanuliwa na hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu. Thauban anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia hadithi nzito. Akasema watakuja watu siku ya Kiyama, yati nas yawm alqiyama bihasanatin amthali jibali tahma baida. Watu watakuja na mema walioyafanya mengi, yani ni kama mlima. Hasanati yani swala, ibada, sadaka, zaka, haj, almuhimu wamefanya mambo ya kheri. Yale mambo ya kheri ukubwa wake ni kama mlima, mengi yani. Fayajaluha Allahu habaan manthuran, na Mwenyezi Mungu anayageuza ghafla yale zile hasanat zinakuwa ni vumbi tupu. Subhanallah. Masahaba wakashtuka, akiwemo Thauban. Qala ya Rasulullah, man hum sifhum lana julhum lana alla nakuna minhum. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kina nani watu hao ambao watakuja na mema kama mlima, alafu Allah atayajalia itakuwa ni vumbi? Tuelezee, tupe sifa zao, tusije tukawa na sisi miongoni mwa hao watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, watu hao ni kama nyinyi, wanazungumza lugha kama mnayozungumza nyinyi binadamu wenzenu. Walakinnahum, kasoro yao, idha khalau bimaharimillahi intahakuha, wakibaki peke yao wanageuza ya haram yanakuwa ni halali, wakibaki peke yao, wakiwa hawako mbele ya watu. Hizi ni dhambi wanachuoni wameziita dhunub alkhalawat, ni dhambi za vificho, ni dhambi mbaya sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatusemi kwamba mtu afanye dhambi hadharani, la hasha. Almujahara bilmaasiya min alkabair, mtu kudhihirisha na kujisifia kufanya dhambi ni katika madhambi makubwa. Lakini aidan mtu kujificha kumwasi Mwenyezi Mungu kwa kuogopa watu ni katika madhambi makubwa, anaporomosha amali za mja. Kwa nini?
Wanachuoni wametafsiri wakasema kana kwamba unamwambia Mwenyezi Mungu, hunioni, hunisikii, sikuogopi na kuasi, fanya utakavyofanya. Kama vile unamwambia hivyo. Wewe humwambii hivyo, lakini mauqif ilivyo ni kama unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nafanya masia na hapa nimejificha na niko peke yangu na hakuna anayeniona, kwa hiyo utanifanya nini sasa? Kwa maana nyingine unaogopa watu kuliko unavyomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amal zote zitaporomoka. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuepushe na dhambi hii kusema kweli. Na wengi tuko hivyo. Nakaa na simu yako ya mkononi, uko peke yako, hakuna mtu anayekuona, unapekua unavyoona, unaingia kwenye picha za matusi, mambo ya zina, uko peke yako. Kisikia tu umemgongewa, unageuza na kita simu, naweka Qurani, nasoma au mawaidha. Sasa shekhe, nasiona unasikiliza Qurani mawaidha, haya bwana, tunajikumbusha kumbusha hapa. Lakini kabla ya sekunde ulikuwa ukiangalia vitu vya hovyo kabisa. Ittaqillah haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, popote pale. Ukifungua simu yako, subhanallah, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, naangalia kitu cha khair, ushawishi vingi, astaghfirullah alazim, Mwenyezi Mungu ananiona. Pale unaingia katika daraja ya wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu popote walipo, waja wa Mwenyezi Mungu. Hii ilikuwa ni alaka baina ya al-abd wa rabbahu, mahusiano kati ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Watbi sayyi'a alhasana tamhuha, fuatiliza jema baada ya kufanya uovu, uovu lile litafutwa. Wanachuoni wanasema hii ni alaka baina al-abd wa nafsihi, ni mahusiano kati ya mja na nafsi yake. Sisi ni binadamu, wa kullu bani adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosa, na bora wenye kukosea atawabun, ambao wanarudi kwa Mwenyezi Mungu wanaomba tauba. Alaka baina yako wewe na wewe, baina yako wewe na nafsi yako ni kujua wewe ni dhaifu, sio mkamilifu, sio malaika, unafanya dhambi na ndio wanadamu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Qudsi anasema, lau kama nyinyi hamtofanya madhambi, Mwenyezi Mungu anakaribia kuwaondoeni wote, kisha alete watu alafu wafanye madhambi. Yani sifa ya mwanadamu ni kukosea, ni kufanya dhambi. Ukielewa mahusiano yako kwamba mimi ni dhaifu, mimi ni binadamu, nakosea, lazima ujue kwamba ntarudi vipi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya tauba. Alaka baina yako wewe na nafsi yako. Usipoelewa mahusiano haya, shetani atakuchezea. Kila saa atakuwa anakuambia, wewe unakwenda msikitini kufanya nini Sheikh? Anakwenda kuswali, na anakunongoneza. Kwenda kuswali kitu gani Sheikh? Wewe mtu una biashara zako zote riba. Unakwenda kuswali kitu gani shekhe? Wewe ulitoka kuzini juzi tu, unakwenda kuchafua msikiti ule. We kaa tu huko. Wewe unataka kwenda msikitini sasa? Tamani kwenda msikitini lakini mimi mchafu, mimi mchafu. Hapo hujajua alaka, mahusiano baina yako wewe na nafsi yako. Wewe mchafu kweli, wewe ni binadamu, lakini kuna kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kusafisha na ule uchafu, fanya matendo mema. Kijana mmoja wa kisahaba yuko jangwani, ghafla anamuona binti anachunga kondoo na mbuzi, wako peke yake na yule binti yuko peke yake. Shetani akawa watatu. Shetani siku zote anatafuta weakness za mwanadamu, na ni kijana mdogo. Akamwambia, unaona yule binti yuko peke yake pale na wewe uko peke yako, alafu wote vijana, msogelee muulize jina lake, hebu nenda pale mjue ni nani. Kweli kijana kafuata nafsi yake, akaanza kumhoji yule binti. Binti anaona aibu, anaogopa. Mwisho kijana shetani kamwingia, kaanza kumshika shika yule binti, anamshika mara kambusu. Msichana anajizuia, lakini yuko peke yake, maskini dhaifa. Wakati anafanya vile vitendo, ghafla akashtuka. Na wacha Mungu anakuwa wako hivyo, binadamu ni madhaifu. Akashtuka, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Subhanallah, nafanya nini mimi? Binti wa watu huyu, ajnabia, sio, sina uhusiano naye, sijaoa. Akamwacha. Lakini kwa sababu huyu kijana alikuwa ni katika vijana waliolelewa katika mazingira yale wakati ule, alikuwa na mahusiano mazuri na nafsi yake, akajua hadha ithmun wa dhanbun wa min alkabair, nimefanya kosa kubwa. Akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuta masahaba wamejana, akaingia akamwambia, ya Rasulullah, halakt, Mtume Mwenyezi Mungu, nimeangamia. Mtume kawa anamwangalia, asubiri aseme nimeangamia katika nini? Sema tanawaltu mraa, nimemshikashika mwanamke ambaye sio halali yangu. Mtume akanamisha macho yake chini, hakutaka kumwangalia tena. Akarudia mara ya pili, huku analia yule kijana, manake yani ni kijana wa Kiislamu ametereza na anaona ameangamia kweli. Mpaka Umar ibn Khattab akamfukuza msikitini, ambaye toka hapo, toka hapo. Unaona? Yani umembadilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali aliyokuwa nayo. Yule kijana akatoka, alikuwa analia, hana jibu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameinamia chini, ghafla wakamuona amebadilika, akajua ima wahi unateremka. Na ule wahi wakajua ima unakuja kutoa hukumu ya yule kijana, ima adhibiwe au wawe afanywe nini. Subhanallah. Wahi unakuja unahimiza wa aqimis salata tarafai nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Simamisha swala time za mchana na usiku, kwa sababu mambo mema yanafuta mambo maovu. Mtume akanyanyuka akasema, aina shab, yuko wapi kijana? Akamwambia kharaja ya Rasulullah, nitoka. Akamwambia naomba niitieni. Akamfuata mtu akamwita, akajua sasa anakwenda kuuawa sasa. Anafika anamwambia salli maana al-asr. Ulikuwa unauliza swali, swali na sisi swala ya alasiri, Allah atakusamehe makosa yako. Aya imekuja kuonyesha kusimamisha swala mchana na usiku, hizi ni hasanat yudhhibna sayiat, inaondosha madhambi ambayo mtu kayafanya. Sasa mtu mwenye mahusiano mazuri na nafsi yake hawezi kuacha khairi, hawezi kuacha swala. Na anaposimama kuswali anakumbuka madhambi aliyoyafanya, na hiyo inampa khushu, nyenyekevu, inampa ladha. Nimesimama swali, lakini pale ninapokuwa nasoma surati al-Fatiha na fikra zangu zinapita katika maisha yangu, siku yangu nzima, na maasi na makosa niliyoyafanya mule mule ndani ya swala, napokwenda kusujudu najua kabisa nimemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala ya aina hii inafuta yale madhambi ambayo umeyafanya. Hii ni haki ya pili katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki ya tatu na ya mwisho, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema. Sisi binadamu ni viumbe wa kijamii, lazima tuingiliane na watu ili maisha yetu yaweze kwenda. Kilele cha Uislamu wa mtu ni akhlaq zake. Ukitaka kujua hadha muslim, hadha mu'min, usiangalie mavazi yake haia, wala usiangalie anaswali swala ngapi msikitini, anakesha msikitini. Angalia muamala, akhlaq zake zikoje nje ya msikiti. Hicho ndo kilele cha Uislamu, akhlaq na maadili. Haiwezekani ukawa ni mtu wa ibada halafu akhlaq zikawa mbaya, haiwezekani. Kwa sababu akhlaq au ibada ni nyenzo, ni wasail. Ukisoma arkani zote za Kiislamu zile hukumu zake, kuanzia ukiachilia shahada, ukija kwenye swala, saum, zaka, haji, zote zinakusudia malengo yake kumtakatisha mtu katika tabia yake. Zote haya zote zinazungumzia hivyo. Kwa hiyo al-ibadat tunazoswali hizi sio ahdaf zenye, sio malengo, ni wasail, ni nyenzo.
za kutufikisha katika akhlaq njema. Na ndio maana zile martaba dini zikawa ziko tatu: alislam, aliman, walihsan. Daraja ya kwanza alislam, daraja ya pili aliman, daraja ya tatu alihsan. Ihsan ndio kilele cha Muislam. Walihsan wanachuoni wanasema huwa al-akhlaq, atazkia. Unaishi na akhlaq ni muamala, unaishi vipi na watu, watu wanakusemaje, wanakuzungumziaje. Akhlaq ndugu zangu ndiyo ibada yenye nzito katika mizani ya mja siku ya kiyama kuliko ibada yote nyingine. Athqal ma yakun fi mizani al-abd yawm al-qiyama ahasinukum akhlaqan au al-khuluq al-hasan, tabia iliyokuwa njema ndio jambo linalokuwa zito kama kala Nabii sallallahu alaihi wasallam katika mizani ya mja siku ya kiyama, kuliko amali yote, kuliko swala, kuliko funga, kuliko zaka, kuliko akhlaq. Ndio ina uzito zaidi kuliko jambo lolote jingine. Na ukifeli katika akhlaq, mambo yote mengine unafeli. Kwa hiyo hapa ndugu zangu, tuwe makini, tuwe makini sana. Na kiungo ambacho kinasababisha matatizo makubwa katika muamala huwa lisan. Ndio kiungo ambacho kinatengeneza alaka, kinatengeneza mahusiano na watu wengine. Kwa hiyo akhlaq ya mtu inaharibika mara nyingi sana kupitia katika ulimi wake, sio katika kitu kingine. Sema huyu mtu khulqu zake mbaya, mara nyingi ni kwa sababu ya anavyozungumza. Kwa hiyo tuchunge sana ndimi zetu. Mtu mwanadamu unaweza ukamuona kwa haia yake jinsi ilivyo, ukamhukumu ukasema mashaallah, yabdu alayhi annahu taqi, anaonekana mtu mcha Mungu huyo. Lakini akifungua mdomo wake ndio pale unasema oh, subhanallah, mimi sikudhania Sheikh kama huyu mtu atakuwa yuko hivi. Ile shakhsia ya mtu inatambulika kupitia lisan. Na ndio maana tukaambiwa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Alimwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme khairi au anyamaze, kwa sababu ukinyamaza khairi kwako. Kwa hiyo akhlaq, mahusiano baina yako wewe na wanaokuzunguka mara nyingi yanaharibiwa na ndimi zetu sisi. Muislam anatakiwa kabla hajazungumza achakate kwanza atasema nini. Okay, kuna wakati inakuwa kuna hasira, hasira zimekupanda na nini na ghadhab, lakini hiyo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu mwenye nguvu na mtu shujaa ni yule ambaye sio yule anayepiga wenzake miereka, ni yule ambaye anazuia hasira zake. Wakati wa hasira akazuia, na asizungumze maneno mabaya. Kwa hiyo mahusiano yetu sisi kama mujtamaa wa Kiislam kwa ujumla na akhlaq zetu zinaharibiwa sana na ndimi zetu. Mtu unazungumza maneno la tulqi laha balan, wala hulipi umuhimu wowote, lakini lile neno linakwenda kuharibu uhusiano baina yako wewe na ndugu zako wa karibu, baina yako wewe na mke wako, baina yako wewe na unaofanya nao kazi pamoja, baina yako bila kuelewa. Na inachukua muda, watu wanaapishana mpaka tusizikane. Kwa nini? Kwa kalima. Kalima amelizungumza mtu lam yulqi laha balan, hajalipa uzito wa aina yoyote, au kumjeruhi Muislamu mwenzako. Ukajiona kwamba yani umetia mafumbo mafumbo pale, umemjeruhi sema leo kwa yale maneno niliyompa leo hawezi kulala, hawezi kulala. Subhanallah. Fikiria vile hawezi kulala, anayafikiria maneno yako, ile algham walhuzn, dhambi zake unazipata wewe. Wewe umejisahau kabisa. Lakini leo kutoa tuhuma, kalima jariha, neno la kujeruhi imekuwa jepesi sana kwa Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni qudwa kwetu sisi na muiga yeye, alikuwa ni mfano mzuri katika kuchagua maneno anapozungumza na maswahaba zake. Hajawahi kumuita yote katika maswahaba zake munafiki, pamoja alikuwa anawajua wanafiki, na alimwambia sekretari wake Hudhaifa, uktub asma almunafiqin, andika majina ya wanafiki nakupa, fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki, lakini hii ni siri baina yangu mimi na wewe, usimwambie mtu yote.
Mtu yeyote. Nakwambia hivyo kwa sababu nazozijua mimi, na anawajua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba walikuwa wanahisi fulani mnafiki, lakini hajawahi hata siku moja kuonyesha ili zile akhlaq za Kiislamu za juu kabisa. Mpaka Umar alikuwa anapata wasiwasi kwamba yuko kwenye wanafiki, yani ile hofu, yani sababu hajui anaweza akateleza, ni binadamu. Anamwambia Hudhaifa, hal ismi mawjud, ismi, jina langu limeandikwa? Hudhaifa anamwambia, ya Umar, hadha sirri nabii sallallahu alaihi wasallam, hii ni siri ya mtume ameniambia, unataka nivunje siri ya mtume? Sasa bas bas bas. Akiwa anamfuata tena siku ya pili, Hudhaifa, pia bwana rafiki yako, pia ni siri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi usiseme kitu chochote. Kama mimi ni mnafiki, fanya hivi. Kama sio mnafiki, usitikishe kichwa, kaa tu hivi hivi, utakuwa hujasema. Kamuuliza, hal ana munafiq? Hudhaifa akakaa tu hivi hivi. Alhamdulillah. Hajamwambia, lakini hajatoa siri, yeye kajihukumia kwamba sio, lakini sio mnafiki. Nachozungumza hapa ni akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muamala na masahaba zake. Naam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na masahaba, alikuwa katika vita, akawa anawapa bishara, kuwapa nguvu siku ya Kiyama, akisema umma wangu, miongoni mwa umma wangu watu 70,000, 70,000 min ummati sayadkhuluna aljanna min ghairi hisab, watu 70,000. Yani hawa wampewa favor na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaingizwa peponi bila kupitishwa katika hisabu wala nini, yani moja kwa moja, daftari zao haziangaliwi, yani hawaingii katika muhasaba. Sahaba mmoja anaitwa Ukasha ibn Muhsin akanyanyuka, ya Rasulullah, ud'u Allah li an akuna minhum. Mtume Mwenyezi Mungu, naomba niombee na mimi niwe miongoni mwa watu 70,000. Sheikh Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anta minhum ya Ukasha, wewe utakuwa miongoni mwa hao 70,000. Kapata chance Sheikh, mubadara, initiative, kawahi fursa. Mmoja akasimama kule upande wa mwisho kule, sasa wa ana ya Rasulullah, akamwambia laqad sabakaka Ukasha, bahati mbaya nafasi zimejaa, amekutangulia Ukasha, amekuwahi Ukasha. Maana akakaa chini. Lakini watu wanafuatilia mambo hivi, nafasi za peponi zinajaa, yani Allah karimu, yani nafasi ya mtu mmoja inakosekana akapachikwa na wa anta. Lakini wakagundua kwamba yule bwana alikuwa ni katika wanafiki, katika listi ya shekhe huko, katika wanafiki wanajulikana. Ingekuwa ni mimi pale ningesema kaa chini wewe eneo unaomba pepo, mnafiki mkubwa, kaa chini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, amekushinda ndugu yako, ameshachukua hiyo nafasi. Hajatoa neno la kumjeruhi mtu pamoja na si mtu wa kheri. Leo sisi tunajeruhiana maneno ya jarh, ya kumjeruhi mtu, ya kumkashifu mtu katika utu wake, ubinadamu wake. Wallahi mtu bila kujali, kwa sababu mtu ana uwezo wa cheo, ana uwezo wa pesa, ana ilmu, anaona heshima za watu na adabu zao ni kama vitu vya kuchezea, wakati heshima ya mwanadamu ni kubwa sana. Hii ni katika muamala, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo dhambi hii au eneo hili la tatu ni eneo muhimu sana kwetu sisi. Mwanamke mmoja, watu wamekuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna fulana matat, na la, alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna fulana ta'mal alkhairat, ni mcha Mungu, anafanya mambo ya khairi, walakin fi lisaniha shay'un, lakini katika ulimi wake kuna ukali fulani wa maneno dhidi ya majirani zake. Riwaya nyingine inasema lakinaha tuudhi jiranaha, lakini yeye anawaudhi majirani zake. Yani ta'mal alkhairat, tusalli wa tasum wa tatasaddaq Anaswali, anafunga, anatoa sadaka, anasimama usiku, anaswali, anafanya hivi, anavaa hijabu, anavaa niqabu, anavaa nini, lakini kasoro yake anawaudhi majirani kwa ulimi wake. Hakuhitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikiri, maneno mawili tu, hiya finnar, huyo ni mwanamke wa motoni. Ya Rasulullah, hiya finnar, ni mwanamke wa motoni. Kwa maana nyingine, swala zake, ibada zake, hasanati zake hazikumsaidia kumtransform, kumbadilisha kuwa na akhlaq njema. Hamna faida ya matendo alikuwa akiyafanya. Sikuonyesha kwamba akhlaq ina uzito. Hizi ibada zinatakiwa zitufishe katika akhlaq, na ndio maana ile namalizia kwa ile hadithi ya mwisho ya muflis maarufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, atadruna manil muflis, mnaelewa nyinyi nani aliofilisika? Akasema almuflis fina man la dirham lahu wala mataa, aliyofilisika ni yule ambaye hana dirham wala hamiliki chochote, yani hoe hahe. Kaambia la, sio huyo. Almuflis minkum au fikum man yati yawm alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya kiyama bihasanatin, atakuja na mema aliyoyafanya mengi, ibada na nini, kila kitu. Walakin upande wa pili, yati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mali hadha, anakuja na madhambi, amemtukana huyu, amemdhulumu huyu, amemkashfu huyu, amemuua yule, amekula mali ya huyu, anakuja na makosa mengi. Kwa hiyo kinachofanyika, zile hasanati zake zinachukuliwa, wanapewa aliyowakosea mpaka zinapomalizika. Zikimalizika, wanachukua watu madhambi ya watu aliowakosea, anapewa yeye ambaye hakuyafanya. Huyu ndio almuflis. Kwa hiyo hii sehemu ya tatu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayohusiana haki ya mja kwa wanaomzunguka ina nafasi kubwa sana katika ibadat. Uislamu, ibada kubwa ya Muislamu sio msikitini hapa, kharij almasjid. Kaifa tataamal ma'a an-nas, kwanza kaifa tataamal ma'a usratuk, unaishi vipi na familia yako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni mbora wenu kwa familia yake, wa ana khairukum li ahli. Familia yako inayokuzunguka ukoje nayo, iko vizuri? Majirani ukoje nao, uko vizuri? Jamii iko vipi, iko vizuri? Umefanikiwa ndugu yangu Muislamu, ibada zako zimekubadilisha. Lakini wallahi kama akhlaq zako, wakiulizwa watu wanne au watano, mmoja ndo wanakusifia, wanne wote wanasema afai, huu ni mtihani mkubwa sana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutujalia tufaidike na haya na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutengeneze mahusiano baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, tutengeneze mahusiano baina yetu sisi na nafsi zetu, tutengeneze mahusiano baina yetu sisi na familia zetu na wale wanaotuzunguka. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.